Umetukuka sana, umetukuka, oh, umetukuka sana, mtakatifu niwe, mtakatifu niwe, mtakatifu niwe, mtakatifu niwe, mtakatifu,
Mtakatifu niwe, niwe mtakatifu
niwe, mtakatifu, niwe,
niwe,
Baba niwe, Yesu niwe, Baba niwe,
niwe, niwe, niwe, niwe, niwe, niwe, niwe.
Baba niwe, Baba niwe,
Hey, oh, God. Oh. Aisee, hii hatari sana hii hatari sana. Turudie tena, umetukuka. Ah, mbona una raha tupu. Oh.
Umetukuka sana, umetukuka, oh, umetukuka sana.
Eh. Eh.
God is Sunday.
Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Leo hii mimi sina maneno mengi zaidi, ni umetukuka sana Bwana. Hey. Hivi nyumba tuwezi tukaifanya kwa worship. Umetukuka. Hey, unaweza kukuta hapa niko mbinguni sana. Hey, wewe Bwana umetukuka. Hey. I say, kama umeingia, yani kama umefika yani hii ni Disemba. Tuko Disemba. Ah, we tuna haki ya kuimba umetukuka. Hey. Hebu tuifanye worship. Tuifanye worship.
Okay. Umetukuka sana wewe Bwana, umetukuka sana wewe Bwana, umetukuka, oh, umetukuka sana. Kama unavyosema
Umetukuka
sana
wewe Bwana, umetukuka sana. Hey, wewe Bwana umetukuka. Oh, umetukuka. Hey. Hey, umetukuka. Oh, umetukuka. Ah, tuishie hapo hapo tu. Ah, we. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Ikiwa kama Mungu amekusaidia lazima uyaseme maneno haya. Mimi naamini hata wewe mwenyewe umebarikiwa sana hapo ulipo. Hii ni Gold Sunday. Tulia hapo hapo. Humu ndani kuna mambo. Hii.
Leo hii kama tutaishia tu kuimba hiyo nyimbo mpaka tunamaliza umetukuka. Hey. Ya, tuna uhalali wa kuimba hivi kwa sababu kuna watu wengine hawajaifikia siku kama ya leo. Na tunavyokuwa tunaelekea kumaliza mwaka, hatuna maneno mengine zaidi ya kusema umetukuka. Katika yote ambayo umeyafanya kwenye maisha yetu, Mungu umetukuka. Kwa wewe unayetutazama kwa mara ya kwanza, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV, na uzidi kukaa hapo hapo. Leo hii acha nikupe story moja, story fulani hivi tamu, na ndio maana mpaka nimesema kweli umetukuka sana. Yuko mwanamke mmoja, mwanamke mwenye ambaye alinyonyesha mtoto wake afu akalipwa. Wewe unamjua? Au ni wa challenge? Mnamjua huyo mwanamke? Didi. Hawajui.
Naomba tusikilize kutoka kwako.
Wow. Huyu ni mama wa Musa. Baada ya lile tangazo la Farao kwamba watoto wote wa kiume wafe, alivyomchukua yule mtoto wake akampeleka kule kwenye ule mto. Baada ya yule mwanamke kumchukua ambaye alikuwa ni mtoto wa Farao, yule mama bwana alirudishiwa tena mtoto wake, lakini alirudishiwa yani yule mtoto wakati anamnyonyesha hakumuonyesha kama ni mtoto wake. Yeye pale alichukua ni kama kibarua. Kama nini? Kama kibarua. Yaani mtoto wa kwake anamnyonyesha na mshahara juu. Hayo ndo mambo ya Mungu. Sio swala dogo. Na ukianza kufuatilia pale ni kwamba ni mtu mwenye ambaye alikuwa ameshaweka list ya maisha. Na ndo asilimia kubwa ya wanawake. Wanawake ni watu ambao wanapenyaga sana kwenye mazingira mazito. Sio jambo dogo kuchukua mtoto wako ukamtupa, alafu ukarudishiwa ukamlea kama sio mtoto wako. Unajua kuna yale mapenzi sometimes, lakini yeye alikuwa nipo kazini. Hey. Sasa kama leo unavyotoka kazini ndio kuchakalia sasa mwisho wa mwezi kibunda kinaingia, ndio ilivyokuwa kwa mama yake na Musa. Alimnyonyesha Musa na alikuwa mama alilipwa mshahara wake. Leo natamani na wengine wazee mngekuwa mkioa na nyie mwe mnawalipa wake zenu. Sawa, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV na leo niko na watumishi wa Mungu The Altar. Kama hujui kusoma, sema The Altar. Hey. Sawa brother.
Naam.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Na wafurahia mno na wa appreciate kwa kazi zenu njema ambazo mnazifanya na kazi zenu zinaonekana. Na kama ulikuwa uelewi moja ya nyimbo ambayo tumeifanya hapa ni nyimbo, ni project moja hapa ambayo imekuwa ya kwanza kuifanya. Sawa sawa. Sasa leo hii tutaanza kama hivi. Naomba niambie kwanza hilo neno la The Altar nini? Maana wengine hatujasoma. Hatujasoma sisi.
The altar ni neno tu la kawaida ambalo linamaanisha kitu fulani, kwamba the altar ambayo ni madhabahu kwa Kiswahili.
Ambacho ni
So ukisema the altar means unamaanisha madhabahu.
oh, madhabahu. Oh, haleluya. Kwa hiyo ni madhabahu.
Yeah.
Aha, sawa. Kwa hiyo sisi tunajuaga madhabahu inajengwa tu hivi imekaa mikuta kama sasa hivi tunasema ni madhabahu ya Gold Sunday. So hiyo vipi unainyumbulishaje?
Madhabahu sio jengo, yani sio sehemu iliyojengwa. Ila madhabahu ni sehemu ambapo watu wanapokea majibu.
Majibu.
Yeah. Kwamba ni sehemu ambayo Mungu anaitumia kuachilia majibu kwa ajili ya watu.
Okay.
Yeah.
So na nyie ni sehemu ya Mungu kujibu.
Yeah, ni sehemu ya Mungu.
Umetukuka sana. Hey, sawa bwana. Hata hivyo mwenyewe mmeshanijibu kwenye hiyo nyimbo tu mimi nishajibiwa.
God is Sunday.
Okay. Mpo wawili.
Yeah.
So hii kapo yenu ni kama ndugu au ni mtu na rafiki yake?
Sisi ni mtu na rafiki yake.
Mtu na rafiki yake.
Yeah.
Hamna, naomba niende kwa yule pale tu. Sawa. Swali la kwanza nitakalo kuuliza. Asilimia nyingi wanasemaga panapokuwa wawili lazima kuna kuwaga na ngangangenge. Hiyo hizo mnaziendo vipi?
Unajua wakati Mungu anaifungua the altar hapa duniani, na akaamua kwamba the altar ijumuishe watu wawili, manake alikuwa anafahamu kwamba hawa watu wawili kila mtu ana perception zake, kila mtu ana mitazamo yake kwenye swala la huduma.
Wow.
Hivyo basi Biblia inasema tuchukuliane. Kwa hiyo kama sisi ni binadamu na kila mtu ana namna ambavyo anachukulia mambo, na imetuagiza kwamba tuchukuliane. Sisi tunachukuliana katika mambo yote ambayo tunaendelea kuyafanya. Kama ni makwazo sometimes inatokea tunakwazana, lakini tunachukuliana, ndio maana tunasonga mbele.
Wow.
Yeah.
Ilishawahi tokea siku moja mkakerana hadi ikapita mwezi hata simu hamkupigiana, message hamkutumiana?
Hapana, hiyo haijaitokea. Mwezi ni muda mrefu sana.
Ila mchai kerana, usinizungue mwanangu. Wewe unajua sikutafuti, na wewe niache kwenda. Hivyo.
Yeah, imetokea mara kadhaa.
Ishaitokea. So nani mwenye ambaye alimuita mwenzake kwa sababu bwana tuachane na hizo. Unajua shetani naye alipitia tu katikati. Bana shetani alaumiwa. Ni nani?
Mara nyingi sana. Mara nyingi sana ikitokea, hatufanyi negotiation kwamba kwa ndugu yangu hebu tu hapa tumezingua, hebu tuweke mambo sawa. Tunajikuta tayari tumefanyeje?
Tumemaliza.
Yaani tumemaliza bila hata kuongea, inaishia juu kwa juu.
Yanaishaga juu kwa juu ya huko, au ndio ile mtu natoka pia pia mnakaa pamoja.
Yes.
Ah, ndio maana. Huyu angekuwa anakaa hivi unaona anakaa huko. Wewe unamchukulia mchezo nini? Tena na shetani anatafuta. Hey, utasikia maneno. We, ile nyumba umetukuka. Ah, yule jamaa anatembelea nyota yangu, hajui kwanza kweli. Hivi hayo maneno ya vipi? Elishawahi kukuta?
Hayo maneno sisi binafsi hajawahi kutukuta.
Hajawahi kukuta.
Hajawahi kutukuta kwa sababu sisi wenyewe tuna, yani mimi mwenyewe naamini siwezi bila mwenzangu.
Wow.
Naye pia naamini kitu hicho hicho.
Kwamba hawezi bila wewe.
Yeah, now kila kitu kinaanzia rohoni.
Sio iko vizuri.
Kila unachokikiri ndicho kinachokuwa. So hata watu wakitutizama wanatuona kwa mtazamo tunaojiona sisi. Kwa hiyo sije kusikia.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, ila mimi tu nitawapa angalizo kwa sababu umeoa?
Bado.
Bro, umeoa? Ah, mimi tu nitawapa angalizo, kuna kina wale bwana wakijaga. Hey, mtanikumbuka lakini mje tu mje, yani nawekea ni angalizo kwamba hata maua mnayo yatafuta hakikisheni yanakuwa yanamea kwa wakati mmoja, ili mnavyomwagilizia maji mwagilizie kwa pamoja kama nyinyi mnavyoenda, kwa sababu yale maua yakija yana mambo yake. Utasikia wewe unapenda kila siku tu kuongozana ongozana na huyu, huwezi kufanya peke yako.
Unajua nini brother? Iko hivi. Tunasema imani ni kuwa na bayana ya mambo yatarajiwayo, si ndio? Na kama hakuna imani, yani kama hakuna imani na kama hakuna mambo ambayo hayawezekaniki, basi hakuna sababu ya kuwa na imani.
Wow.
So tunaamini kwenye yale ambayo watu wanadhani hayawezekaniki, lakini kwa sababu imani ipo na imani ni ya Mungu, Mungu ni wa yasiyowezekana ili yawezekane.
Yawezekana.
So tunaamini kwamba katika kila kitu ambacho sisi tunaona ugumu, yupo yeye ambaye atafanya.
Na katika hao maua yanayokuja tuna imani kwamba na yeye yatakuwa yanaenda kama nyinyi.
Amina.
Haleluya.
Yeah.
Mungu mwema. Sawa sawa. Mpaka hapo mmefikia ni project ndio hizo ndio mmeanza nazo.
Yeah, ndio.
Ndio hizo ambazo mmeanza nazo. Na kwenye ile mliofanyia recording imebeba nyimbo ngapi?
Ile project tulifanya nyimbo 12.
12.
12.
Aisee, mmejipanga. Mnastahili makofi matatu.
Tunamtukuza Bwana kwa kweli.
Mlijitahidi kwa sababu yaliyoko sirini tunajua wenyewe. So ilichukua muda gani mpaka hadi mkafikia mkafanya vile?
Ilichukua almost mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Toka day one Mungu ametupa maono hayo ya kufanya ibada. Ikawa imetuchukua almost mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Pamoja na phase mbalimbali za kubadilisha ratiba kutokana na changamoto mbalimbali na mipango ya Mungu pia.
Yeah.
Ndio maana ikafika stage hiyo ya mwaka mzima.
Kweli. Mwaka mzima.
Yeah.
Na aliyetoa hilo wazo ni nani kati yenu? Kwamba bana tufanye mwanangu, unajua watu Tukufu si madhabahu, takiwa madhabahu iteme vitu. Nani aliye? Au wote wamekutana tu pap pap kama Roho Mtakatifu tu akaongea, unataka ulitaka usemaje? Na mimi nilitaka niseme hilo hilo. Au ilitokea?
Exactly, siwezi kukumbuka ni nani alitoa wazo moja kwa moja, lakini ni kitu ambacho kilikuja, yani haya maono hayakupatikana from nowhere.
Wow.
Yeah, yalipatikana wakati ambapo si wenyewe tulikuwa tayari kufanya.
Kufanya.
So Mungu alivyotupa hayo maono na sisi tukakubali. So ukiniambia exactly mtu aliyesema we can do this, I say ni ngumu, sikumbuki.
Why? Kweli ni madhabahu hizi. Mpaka hadi na sawa. So kwa hapo ambapo mpo, mimi naamini kuna kuwepo gine ule, kuna mwandishi, alafu anakuwepo na nani mwingine nisaidie. Kuna mwandishi na
Sijaelewa nataka kusema nini.
Yaani kuna ile kwamba mtaniambia wote nyinyi ni waandishi tu mnaandika.
Yeah.
Wote
kabisa. Na
sawa. Nyimbo aliandika nyimbo ya Umetukuka.
Nyimbo hakuna mtu ambaye, yani ni kitu cha kumshukuru Mungu. Hakuna mtu ashaye kuandika nyimbo akaimaliza kati yetu sisi.
Kwa hiyo okay, so kwa akianza
Yani most of the time, yeah. Anaandika, inafikia sehemu anaona sielewi.
na yeye anakupa kidhibiti.
Na sio kwamba inakuja automatic.
Malizi.
Yaani sio kwamba nimeandika na natamani nifike hivi. Yaani naandika wimbo, nafika sehemu naona kabisa hapa sioni cha kuendelezea mbele ni kitu gani. Then akisikia yeye anapata kitu cha kuendelezea mbele. The same apply kwake pia, akipata wimbo hivyo hivyo. Yaani hajawahi kutokea mtu mmoja akapata wimbo ukawa complete.
Wote.
Haijawahi kutokea.
So nyimbo zote 12 ni watu ambao mlikuwa mnapeana hivyo hivyo.
Zote 12 ni watu wawili, yeah.
Sawa, mimi kuna dini alitaka hapo mwanzo umetukuka hicho kitikio aliandika. Naomba tu semeni tu. Aliandika.
Okay, labda tuelezee jinsi wimbo Umetukuka ulivyotokea. Nakumbuka siku ile sisi tumesoma pamoja. Na wakati tunasoma tulikuwa tunakaa sehemu moja. Na sisi tulikuwa viongozi wa praise.
Wow.
Kwa hiyo mara kadhaa tumekuwa tunachukua kinanda cha pale fellowship, tunakuwa tuko nacho ghetto. Kwa hiyo mara nyingi nyimbo almost zote zinatokea tukiwa tupo tunapiga kinanda, tunafanya ibada, tunaimba na nyimbo ndio Mungu anakuwa anatufunulia wakati huo. Sasa mko kwenye connection na mara nyingi kwa tuna sometimes tunakuwa tuna rekodi. Tunaweka tuna rekodi afu tunaanza kufanya ibada. Sasa unashangaa baadaye mmeimba mmeimba mmeimba, mnakuja kusikiliza, mnakuja kusikia huu ni wimbo. Yeah, nadhani wimbo unakuwa unatokea hivyo. Sasa tukiwa tuko ibadani pale, it means hata hiyo idea kukumbuka kwamba hivi huu umetukuka ilikuwaje kwaje,
Unatokea hivyo hivyo. inakuwa ni sio ya kweli, kwa sababu mpo pale umetukuka. Kwa anayepiga kinanda hapa au wote?
Wote tuna.
Ila nyie majamaa nyinyi mwisho wa siku mpaka hadi au basi. Msiseme. Maana nitasema haya, wa kwanza kuingia nyumbani kila siku ni nani? Mtasema wote. Mnaelekea hapo. Okay, sawa, challenge tu hapa hapa. Kwa hiyo hata kwenye kuoa wote.
Hapana, kwa kweli kwenye kuoa sidhani kama itakuwa wote.
Kakusaliti.
Na kwa sababu hatujafika kwenye hiyo stage ya kuoa, inawezekana pia tukawa wote, inawezekana pia, ila sasa
Wewe bwana hajakuchoma wewe. Sawa bwana, hii ni Gold Sunday na leo niko na The Altar. Cha msingi unachotakiwa kukifanya bana, subscribe, comment, like na kushare. Kwenye akaunti zetu zote tunatumia kama Watema Madini, TikTok, Instagram, YouTube, kote ni Watema Madini. Sawa sawa.
God is Sunday.
Mlikuwa mnasoma wote. Ni mwaka gani ambao mlikutana pamoja?
Almost 2 years. Yeah, ni kama miaka miwili iliyopita.
Miaka miwili.
Yeah. Yani before event ambayo ilifanyika mwezi wa 5. Kurudi hesabu miaka miwili nyuma.
I see.
Yeah.
Na mlikutana kidato cha?
Tulikutana first year. Yeah, tulikuwa first year.
Sawa sawa. Kwa hapo nikitaka nijue siri zako na kaa chemba la ubana. Hivi jamaa huyu asubuhi akiamkaga tabia yake ya kwanza waga anafanyaga ni ataniambia.
Ila mna siri nyingi. Nyie inabidi nikae karibu na nyie. Okay, sawa. Kwa ujana ambao mnao, ni challenge ipi ambayo mnawapa kwa vijana wengine ambao hawawezi wakakaa pamoja? Kwa sababu unajua yaani asilimia kubwa vijana tukasema hivi tukae hivi mwanangu hivi miaka hivi. Wewe hata ni changamoto. Inahitaji moyo. Mimi naamini mpaka hadi viatu mnavalianaga sometimes. Mashati. Mwamba amefua, mimi sijafua. Alafu nakutana naye mlangoni. Inabidi wako angalie, si unajua si madhabahu kwa hiyo. Madhabahu. Vipi nao inatokea?
Mara nyingi.
Ndio maana kwa tangaza mtamsaliti mwenzio. Sawa, so hiyo ni challenge ipi ambayo mnawapa vijana?
Unajua hamna kitu kigumu. Kila kitu kinaanza na nia na kujielewa wewe ni nani.
Wow.
Ukishafahamu wewe ni nani na unatakiwa kuelekea wapi, yani haitakuwa ngumu kubeba baadhi ya vitu. You'll handle everything.
Wow.
Kwa sababu ya ile nguvu iliyoko ndani inakwambia you have to do this and in order to accomplish this unahitaji hiki. Kwa kukaa wawili sisi haijawa ngumu kabisa. It's not hard for us kwa sababu tunajua tunachotaka ni nini, tunakoelekea nini na Mungu ametutuma kufanya nini. Kwa hakuna yani factors zingine zote zinazomzunguka mtu tumezikeep constant na hatujaona factor yote ile ambayo inaweza ikawa tatizo to the extent kwamba yani tukadipacha. Hapana.
Wow. Sawa sawa. Okay. So kwenye hiyo albamu ina nyimbo 12. Ni nyimbo nini? Kuna Umetukuka, nyimbo nyingine ambayo umeachia?
Tumeachia wimbo mmoja tu kwenye ile ibada ya The Secret Place. Ni wimbo mmoja tu ambao mpaka sasa umetoka. Japo kwenye account kuna nyimbo nyingine ambazo tumezifanya studio, tumeshoot. Yeah.
Kwa ile kwenye ile pale mimi naitaka hiyo.
Yeah, kwenye ile pale imetoka wimbo mmoja tu.
Ni ile ile moja. Kwa hizo zingine umezitoa lini ndo natulia za kwanza.
Nadhani tunasema na Bwana actually.
Tunasema na Bwana. Bwana akija, wakati wa Bwana ukifika tunaziachia.
Very soon wimbo mwingine utatoka.
I see.
Yeah.
Sawa, mimi naomba trip inayokuja tafadhali mtaniita, mimi nitakuwa pale mbele niwe na umetukuka.
Hiyo haina shida kabisa.
Mmeniahidi. Ila mwe mnahakikisha na maokoto, sio mzee nafanya bure. Umetukuka.
Wanatoa sadaka kwa Mungu.
Nani?
Na wewe eh?
Mimi? Nifanyia madhabahu natalia madhabahu. Mimi si madhabahu, mimi nafanyia madhabahu. Yaani ipo kwenye madhabahu mniambie.
Utalia madhabahuni.
Au basi sawa. Mimi mtakuwa mnani. Si waga tuaga sadaka pale, mimi ndo nitakaa. Yaani niko vizuri hapo. Nimesomea mimi mhasibu. Sawa sawa. So malengo yenu makubwa ni nini?
Malengo yetu kwenye huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yetu ni kwamba sisi ni waimbaji na hamna kitu ambacho kinafanyika bila matokeo.
Yeah.
So tunataka matokeo yatokee kupitia uimbaji wetu.
But
Malengo yetu manake ni maono, si ndio hivyo?
yeah.
So sisi maono yetu ni kwamba lazima uimbaji wetu uzae majibu kwa watu. Specifically wakati tunaimba lazima ishara, miujiza na maajabu vitokee kwa wale watu ambao wanasikia, wana connect kutokana na uimbaji wetu. Yeah, nadhani nimejibu vizuri.
Nice. Unaongea mpaka unani challenge na mimi mpaka nabaki tunakusikiliza. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo blaza,
No.
kati ya wewe na nani ni mkubwa?
Namzidi mwaka mmoja, huyo mdogo wangu.
Dogo tulia. Haya ni maisha mdogo wangu, sawa. Kausha. Sipende kukereka kereka. Naonekana au nisiseme maana sija kaniwasha vibao. Sawa. Kwa hiyo vipi, kuna siku alishawahi kuja kukuweka chini akawa anakuonya, mwanangu, unapofanya hivyo mwanangu hivi. Unajua kauli zetu vijana ni hivi, alishawahi?
Namshukuru Mungu ana hekima. So hata kama nitakuwa nimekosea, kuna namna ananielekeza kwamba bro, this and this and this is not okay. We should do this.
Wow.
Yeah.
Na unapokea.
Hajawahi kunifokea yani, actually hatuna hiyo tabia yani ni kuongeleshe wewe sijui nini nini nini, hapana. We just always be calm na Ongea kiustaarabu tu bana, this is not good, you should do this, you should do this, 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 bas maisha yanaendelea.
Sawa.
Yeah.
Sisi na watu wengi tunaowatazama sisi tunawatambua kama The Altar.
Yeah.
Na mimi hata wakiniuliza hilo jamaa unamfahamu, nitaita The Altar.
Yeah, exactly.
Simjui jina. Jina lako ni?
Okay. By the way, jina sio muhimu sana kwa sababu
Na lazima ujulikane jina ni nani, kwa sababu pale ni jina nani?
okay, mimi naitwa Best Abdon.
Best.
Yeah.
Maliza jina lako mpaka mwisho tujue.
Best Abdon Ntutuma.
Kabila gani?
Muha.
Wanasalimiaje?
Inategemeana asubuhi, mchana, jioni, salamu zinatofautiana.
Asubuhi, asubuhi.
Asubuhi anasema mwalae.
Wa mjini huyu.
Wanasema mwalae.
Wa mjini huyu, wa mjini. Huyu. Yaani ndio hivyo, asili inapotea.
Hapana, si nimekumbuka.
Ile wa mjini.
Nimekumbuka.
Ugali mnaita?
Ugali, unaitwa ugali hivyo hivyo.
Ugali. Maharage?
Unaitwa maharage hivyo hivyo.
Ah, wewe. Na wewe kaka. Huyu wa mjini tayari. Huyu tushamtoa. Huyu wazungu wameshambeba.
Mimi naitwa Steven Samson Swai.
Kabila?
Kabila ni Mjita.
Jita.
Yeah.
Haya, sawa. Kusema nakupenda sana kwa Kijita unasema?
Kwa kweli sijui.
Wa mjini. Hawa mjini hao. Ndio tatizo hilo. Wazazi tunaomba vijana wetu tuwe tunawapeleka kule waijue asili yao. Yaani vijana mjini hapa si unaona sasa eti ugali ugali. Hey, hey. Brother, wewe ni mkubwa, unatarajia kuoa lini? Kwanza una mchumba? Ngoja leo hii kwa sababu mimi nina majeshi huko. Una mchumba?
Ukisema mchumba unamaanisha nini?
Wewe ushaelewa tu hivi.
Sijaelewa.
Kuna mtu labda mnatarajia, basi sawa. Mchumba huna kwa sababu hata pete. Sawa. Kuna mtu mwenye ambaye tayari mpo kwenye mipango mikakati ya kuingia kwenye uchumba?
Yeah, yupo.
Makofi mama kwako. Kwa hiyo tutarajie lini?
Muda wote, wakati ukifika tu kila kitu kitaeleweka.
Wakati wa Bwana.
Yeah.
Brother. Hey. Vijana. Wanasema vijana mnazo nguvu. Sio kumshinda shetani tu.
Ndio, umesema swali lako?
Kaka. Una mchumba? Una mtu mwenye ambaye, samahani, sio mchumba kwa sababu msije mkafika kwa mchungaji akalamba vibao. Niliona kipindi chenu mlisema mna mchumba. Pita mbele hapa. Nishawatenga. Una mtu mwenye ambaye mpo kwenye mipango mikakati ya kuingia kwenye uchumba?
Ya, ndio.
Si. Kwa hiyo majimbo yote bwana yameshapigiwa kura na tayari yasha.
God is Sunday.
Okay, kwako wewe kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho unaweza kukiongea kwa wale wanaowatazama na wanaofurahia huduma hii?
Nadhani viko vingi, ila niongee kimoja tu.
Yeah.
Unajua katika ministry ya praise and worship, hii ni ministry ambayo inachukuliwa kama ni ministry fulani ambayo vijana they are so much interested in it. Vijana sisi vijana age kuanzia 20 na kitu hapa, lakini watu wazima wengi wao wamekuwa hawako so much interested. Ni kwa sababu ya nguvu ambayo inakuwa inazaliwa kutoka kwenye hizi ministries za praise and worship. Mara nyingi tunakuwa tunaenda kwenye ibada za praise and worship, lakini matokeo yanakuwa ni madogo sana. Unakuta makanisani sisi ndio vijana ambao tunaimba, lakini sisi wenyewe tunakuwa tuko strangulated na dhambi. Sisi wenyewe ndio wazinzi, sisi wenyewe ndio waongo, sisi wenyewe ndio wezi. Na ndio maana hata baba zetu na babu zetu watu wazima wanakuwa hawako so much interested kwa sisi, kwa sababu tunakuwa tunaenda pale madhabahuni, tunasimama, tunaimba vizuri, watu wanamuona Bwana. After that tukitoka tunaendelea na mambo yetu. So kitu ambacho naweza nikakiongea ni kwamba praise and worship ni silaha ambayo tunaweza tukaitumia vizuri kabisa katika kupata majibu ya maswali ambayo tunayo. Kwa mfano ukisoma kwenye Mambo ya Nyakati pale unakutana Na timu iliambiwa tangulieni kwanza nyinyi mumsifu Mungu, then waje makuhani, then waje wapambanaji.
Wow.
Yes, walivyotangulia tu wale wakatokea waviziaji, wakamaliza kila kitu, hata wale wapambanaji wafanyaje, wakupambana.
Na kupambana.
Si ndio hivyo? Kwa hiyo manake praise and worship ni sehemu pekee na ni sehemu ambayo ni rahisi sana ambayo tunaweza tukaitumia kupata majibu ya maswali yetu kwa urahisi bila hata kilio.
Yeah.
Tunafurahi, tunamshukuru Mungu, then Mungu anadili na haja za mioyo yetu. Kwa hivyo tunatakiwa tujifunze, tunafanya sana kwa ujuzi lakini tunakosa maarifa ya ndani ya ku utilize ili tupate kupata faida kutokana na praise and worship.
Wow. Wow.
Yeah, hivyo.
Sawa. Hey bro. Kwako wewe.
Swali hilo hilo.
Hilo hilo tu.
Okay. Ni kitu pekee ambacho naweza nikasema ni tunafanya vitu ni vya rohoni. Sawa. Na kama tunafanya vitu ni vya rohoni, ni lazima tuelewe ulimwengu wa roho una operate vipi.
Wow.
Sawa? Hakuna namna utaweza kufanya kazi na Mungu wakati hujui Mungu ana operate vipi. So narudi kwa ndugu yangu kwamba we should make more impact. Sawa, kwenye ulimwengu, yani kwenye maarifa, tujue zaidi kuhusu ulimwengu wa roho. First, kwa mfano, ni nini kiko nyuma ya praise and worship? Unavyokuwa una praise, what is going on? Ni kitu gani kinakuwa kinaendelea? Usije ukafikia tu unaenda madhabahuni, umeanguka, hujakaa vizuri na Mungu and you take it simple. Yani kuna vitu vingi vita happen kwenye maisha yako ambavyo binafsi wewe kutoka kwenye hivyo vifungo itakuwa kazi.
Wow.
Na ufahamu Ministry ya Praise and Worship team ni Ministry of Praise and Worship ni kitu ambacho Mungu anakivalue sana. Na ndo maana hata kusudi la Mungu yeye kumuumba mwanadamu ilikuwa ni ya msifu na mwabudu. So you can imagine hakumuumba Mungu hakumuumba mwanadamu ili aje aombe. Hakumuumba mwanadamu Mungu ili aje ahubiri. Ila lengo lake kubwa kabisa mwanzoni ilikuwa ni aje amwabudu.
Wow.
So kama lengo lake ilikuwa ni hilo, hafu unaenda kwenye eneo ambalo unatakiwa kumwabudu, una vitu vyako vya sirini ambavyo sio vizuri, unakuwa unakosea. By the way, maisha ya utakatifu ndo anatakiwa iwe nguzo kwa kila mtu ambaye anasimama madhabahuni.
Wow.
Yeah, I can say that.
I see. Kuna swali nakuuliza hapo, utanijibu ndio au hapana?
Nitakujibu.
Unatamani kuwa mchungaji au maana unaongea kitu umetumia hapa nyuma?
Hapana.
Mzee, watu wanakataa wito huku. Sawa. Ni jambo gani kwa kumalizia, ni jambo gani ambalo mnalikumbuka ile siku wakati mnafanya hiyo project ya nitaita Umetukuka hiyo album ya Umetukuka?
Okay.
Ni kitu gani ambacho mnakikumbuka kwanza? Ai, na mwanangu ile siku. Hey, hadi mnagonga na kugonga. Yeah. Hey.
Kitu ambacho ninakikumbuka ni kwamba hakuna kitu kinachozaliwa bila nguvu. So kipindi kile ile siku ni siku ambayo tulikuwa tunazaa kitu. Kwa hiyo changamoto, yani kuna changamoto nyingi zilitokea, lakini what things I remember ni kwamba kitu chochote kile unachokizaa kwenye ulimwengu wa roho ni lazima battles ziinuke.
Yeah, true.
So ninavyo meet changamoto yoyote ile sasa hivi, nikiwa nafanya jambo ambalo lina matokeo, ninakumbuka ile kauli kwamba kuna kitu unakizaa. So this battle is normal.
Wow.
Yeah.
Kwako wewe? Au na wewe ndio kama blaza? Hapana, kila mtu ana cha kwake. Sema na wewe chako. Ehe, kwako.
Actually amejibu vizuri lakini sijui kama amejibu kulingana na wewe ulivyouliza.
Yeah.
Uliza tena swali lako.
Nimesema hivi, kitu gani ambacho mnakikumbuka ile siku wakati mnafanya hiyo project ya live recording?
Mimi nitazunguka kwenye point ya ndugu yangu hapa, ila nitaongea kitu specific. Tulikuwa tumejiandaa na ibada vizuri, tumefanya mazoezi vizuri, ya malipo mengine yamefanyika vizuri kabisa. Lakini kufika dakika kama bado masaa matatu hivi manne tunaenda kuanza ibada, tukawa tunahitajika kupata kibali kwa ajili ya kufanya ibada ya mkesha, kwa sababu ile ibada ilikuwa ni ya mkesha.
Wow.
So bado masaa machache tunakwenda kuanza ibada, tunaambiwa kwamba kwa mujibu wa sheria za kiserikali hatutakiwi Hatutakiwi ku extend ibada zaidi ya saa 6 usiku. Kwa kweli hapo sasa ndio inakuja kwamba changamoto zinapokuwa zinakuja, hakikisha una Roho Mtakatifu ambaye anakutia nguvu, unaweza ukasustain ile hali na ukaivuka. Tunamshukuru Mungu ile changamoto tulivuka, lakini you can imagine mmealika a lot of people wanakuja kumsifu Mungu pale, mmetoa gharama za kutosha nyingi, alafu mnaambiwa ibada inatakiwa iishie saa 6. So ilikuwa ni changamoto sana, lakini tunamshukuru Mungu alitupigania. Hiyo ni mfano tu mmoja wapo. So cha kuinsist ni kwamba wakati unafanya jambo lolote ambalo lina matokeo ya kiungu ndani yake, uwe na uhakika kwamba changamoto ndio zitakazokuja kukufanya na kukufanya uwe strong. Yeah, changamoto tulipata nyingi sana. Hiyo ni moja ya changamoto, lakini tunamshukuru Mungu alituvusha kwenye hiyo changamoto.
Wow.
Yeah.
I see. Kwani mimi namaliza vipi kama wao wamesema? Yaani mimi ninachosema tu ni umetukuka. Mlikuwa mna haki ya kuimba. Kumbe ndo bado nyimbo ilikuwa ya kwanza kuposti. Hilo dili na hapa jamaa. Sawa, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi na nakupa big up nyingi wewe mwenye ambayo umesubscribe, umecomment na siku zote unatufuatilia. Mwe jamani, yaani sijui nisemaje. Ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini hakikisha akaunti yenu inaitwa The Altar.
The Altar.
Kote.
Kote.
Kote ni YouTube The Altar, Instagram The Altar, TikTok The Altar, video call The Altar.
The Altar, yeah, The Altar. YouTube The Altar, Instagram The Altar, TikTok The Altar, yeah, The Altar.
Sawa, kote unapatikana kama hivyo. Na nilikuwa nao siku ya leo. Ndugu zangu, kaka zangu Wakulungwa, mimi nawafurahia sana. Nashukuru sana kwa ujio wenu na nawapenda mno. Mimi nachokusii na kukushauri wewe mtazamaji unayetutazama kupitia hapa Watema Madini, usisahau kupitia kwenye hiyo akaunti yao basi. Ukutane na umetukuka sana. Na nimependa hii nyimbo kwa sababu tunapitia kwenye mambo mengi, tunapitia kwenye vitu vingi ambavyo ni vigumu. Na katika yote hayo magumu, mkono wa Mungu hakuwahi tuacha. Na ndio maana hata mimi namaliza na hiyo nyimbo, umetukuka sana. Hey! Jamani, naombeni hiyo nyimbo basi tuje tufanye cover hata siku moja ili mimi niimbe hapo. Sawa jamani? Kwa haitawezekana. Si wewe mwanze kuniambia nitoe hela, mimi hela sitoi. Maana nyinyi tunawajua nyinyi, tunawajua. Utasikia kufanya hiyo cover bana inabidi utalipa milioni 10. Tawapa buku. Wow. Wewe mwenye ambaye umekuwa pamoja na sisi, nazidi tu kusema asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kushiriki pamoja na sisi. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Tupo Disemba, lazima tuseme Merry Christmas na mwaka mpya. Ila tu cha msingi nazidi tukusisitiza, zimebaki siku chache, tunahitaji kuomba. Lakini unapoomba hakikisha na hiyo nyimbo ya umetukuka unaiweka pembeni, ina upako wake. We, ila mimi nikija na nanio, mimi si mlima kwa kucheza, mimi nagonga worship, mtaona moto wake. We, mpaka hadi mtakuja kuja kunyoa. Bora wewe ni ikienda msinitafute. Wow, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante kushiriki pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.